Yes bana, niko naye mkali kabisa misimu yote, Adam Mchomvu. Inakuwaje mzee wangu?
Bila mbolea, bila kumwagilia, jana bless.
Kama kawa, kizazi Kinyamwezi. Nakubali. Bana, umekuja hapa kwenye mchongo mzima wa For Them All EP ya Wanyamwezi wa Fresh Boys. Binafsi wewe una uhusiano gani na Wanyamwezi na Fresh Boys?
Of course mi na mahusiano na dinki yao zaidi ambaye ni Country. Country ni my brother, tumegrow tunamuona dogo ambavyo anakuwa, tukamshow njia akaenda, na ambacho anakifanya ni matunda ya kile ambacho tumekikuza. Kwa hiyo it's good stuff, good thing, na ni mfano wa kuigwa. Unajua wako maartist wengine wengi hawajatengeneza foundation na ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa Country kama hivi anaonyesha ukubwa na ni hatua kubwa za kusapotiwa, especially kwa ma upcoming kama hawa ma rappers noma kabisa. So kwa wadau wa industry wapenda game ya rap nini, we supposed to be around kwa maplace kama hivi,
Okay, Adam Mchomvu umekaa muda mrefu kwenye tasnia. Isitoshe pia hip hop unaifanya na umeipambania kwa ukubwa sana. Binafsi kwa Fresh Boys unaona ni vijana gani na katika generation hii wana utofauti gani ambao wanaweza kauleta ambao mwisho wa siku kupelekea huu mchongo mzima wa hip hop ukaweza kuwa unapata heshima kiukubwa zaidi yani?
Ndo vitu kama hivi bado hawajaja. Kwa hiyo inabidi wakishakuja, wakisha perform, nitakuwa na cha kusema zaidi baada ya kuona na kusikiliza the EP.
Kwa baadhi ya ngoma ambazo wamezifanya kipindi cha nyuma, ikiachana hii hapa sio bure na ile nyumba ya nyuma ambayo unataka kufanya na zingine kadhaa, wewe kwa jinsi ulivyowasikiza kwa sikio lako binafsi unaweza kuzungumzia katika njia hii yani?
Wako sawa, nice trying, they are coming. Ni kitu poa kwenye game. Unajua makundi hamna makundi ya hivyo ya rap, unajua inaweza kuwa ndo kundi la rap ambalo linafanya vizuri kwa hivi sasa, ambao wanakuja wako na flow tofauti, ma storyteller wazuri, yani kwenye 100% wanakula 99.
99 Kinyamwezi. Kati ya wanne, yupi janja ambaye unamappreciate unajua bana ni mkali kwenye masuala haya? Hii hapa bana mimi namappreciate anani feel. Watazame hapa. Kuna 10 Degrees, kuna Grand G's, hawa Wanyamwezi. Wewe unamanya vizuri. Yupi ambaye unaona bana yeah, huyu bana Mnyamwezi mkali wa misimu yote?
Najua wengi watamshangilia huyu mchizi.
Yeah.
Of course ako na flow tofauti, 10 Degrees.
10 Degrees. Yeah.
Nishajaribu kufanya naye ngoma kadhaa, alinitumia kama tatu hivi, nikashindwa hata moja, hapo naingiaje? You know what I mean? So this kid ni mbaya sana, shout out to him. Kajiamua kujitune na sauti yake na flow tofauti.
Yeah.
Huu mchizi pia ni rapa moja noma sana.
Yeah.
Huu ni hatari kwa hao marapa tunawasikia sasa hivi, huu ni hatari sana kwao. Wanajijua when I say that. Huyu mjamaa kama amelay low, lakini sio hivyo, ni mbaya sana kwa flow na vitu kama hivi, nice sana. Huyu mchizi wa huku Bisho anawashow venye napaswa kufanya kwenye microphone.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, kundi limejipanga, liko vizuri, wako sawa.
Ila your best ni huyu hapa 10 Degrees kwa sababu ya utofauti wake ambao huja nao kwenye game.
Hiyo pia itatengeneza mazingira ya kwamba itawatengeneza, yani inabidi wawe wote ndio inakuwa flavor ambao tuna enjoy.
Blaza anachagua. Kizazi sana bana, karibu sana mzee wangu.
Niko hapa, ratiba ilisema saa ngapi
Au sio? Hii hapa ratiba.
na sasa hivi saa ngapi?
Hii hapa ratiba.
Umeona bana. Kwa hiyo utofauti ndo mimi nitaanza kuangalia kuanzia ulivyoalikwa, time ambao wata perform, appearance, venye wata communicate na crowd ambayo itakuwepo.
Bongo Tanzania.
Nitakuwa naandika vitu chini, si unajua bado tunailea game ama ni sio? Yeah, bless.
Au sio? Thanks for your time, bro.